Tulikuwa tunazungumza hapa redioni, Simba wanahitaji fullback aina ya Kwasi Otola yao, lakini hakuna aliyeweza kureact kwenda kumchukua. Simba walikuwa na chance ya kumsajili Stefani Aziz Ki. Stefani sasa hivi una Stefani, una Chama, hakuna namna Saido anaingia kwenye timu ambayo amechoka kwa sasa. Kuna wachezaji wengi sana ambao Simba walikuwa na nafasi ya kuwachukua, lakini viongozi wameshindwa kuchukua maamuzi sahihi, wamekwenda kuwasajili watu kama kina Duncan Nyoni hapo katikati, ambao pesa za timu zinatumika lakini wachezaji wanashindwa kuonesha impact. Kwa hiyo inabidi ifike hatua viongozi wajue wanafanya nini. Ameletwa scout hapa, wametuaminisha kwamba majukumu yote ya usajili anapewa scout. Lakini mzee wa Kudere jana unasikia anakuambia tangu ameingia ni mchezaji mmoja tu ambaye alimpendekeza viongozi wakamsajili. Ina maana kuna mapendekezo mengi sana ambayo amekuwa anatoa, lakini viongozi nao wanakwenda against. Huwezi kutengeneza timu kwa namna hiyo kama wataalamu unashindwa kuwapa uhuru wa kufanya kazi yao. Kwa hiyo kimsingi unakuwa unaangalia Simba sasa hivi huoni future, huoni future. So kelele zimekuwa zinapigwa, ni msimu wa tatu sasa hivi. Na kwa timu kubwa kama Simba kwenda misimu mitatu bila ubingwa si jambo zuri kiukweli, si jambo zuri. Sio utamaduni wa timu kubwa kama Simba. Ina fan base kubwa, ina kila kitu, lakini miaka mitatu hauna timu na huoneshi dalili za kuwa na timu imara, inakuwa inatia wasiwasi kidogo. Kwa hiyo nadhani shida ya Simba ni kama Manchester United, kwamba viongozi waliokuwepo juu pale hawaoneshi future ya Simba bora ijayo. Sure, hata
Bwana umemsikia?
Unajua maoni yake yaheshimiwe. Ngoja tuache amwagike. Mwache amwagike mwenyewe. Mwache amwagike. Maoni yake lazima yaheshimike.
Sawa.
Yaheshimike.
Sawa.
Yeah.
Unajua Maulid, tukiwa tunazungumza timu za Ulaya,
Ndio.
Ndio.
mashabiki wanakubaliana na sisi kwamba okay, Manchester United tatizo ni nini? Ni viongozi. Kwa nini makocha wanafukuzwa kila siku? Kwa nini wachezaji wanasajiliwa kila siku wanapwaya? Viongozi wa juu hawafanyi mambo sahihi. Hata Liverpool wamewahi kustruggle na hicho kitu, lakini baada ya kuwa na structure nzuri ya uongozi timu ilifanya vizuri. Kwa hiyo nadhani shida kubwa ya Simba sio makocha, sio wachezaji, issue kubwa ni management. Haifanyi vitu kwa usawasawa. Management ya Simba inatakiwa kubadilika. Kama wanaajiri watu ambao wamebobea kwenye usajili, wawaajiri na wawachie uhuru wa kufanya kazi. Haina haja ya kusajili wachezaji 10 badala usajili wachezaji watatu wenye quality, ukiwa unasubiri dirisha lingine uchukue wachezaji wengine wawili. Ndivyo timu inavyojengwa. Timu haijengwi kwa msimu mmoja, Maulid Kitenge. Haijengwi kwa msimu mmoja. Hata Yanga mpaka sasa hivi
Sasa mimi akili zangu wakati ule nilikuwa najua timu naijenga kwa msimu mmoja tu. Uweze?
huwezi kujenga kwa dirisha moja.
Ukiona mtu anajenga timu kwa dirisha moja, huyo amekwama.
Yaani kiukweli wachezaji 10 utoboi, 11 utoboi.
Na ataendelea kukwama.
Mimi nakwambia ukweli. Muda mwingine tuchukua hiyo bajeti ya wachezaji 11, sajili wachezaji 4 wa maana.
Kwa maana walete hapa.
Wa maana ambao ni nondo kabisa, unajua hawa nimeleta wanaingia kwenye timu moja kwa moja.
Ndio.
Haina haja ya kwenda kuchukua rundo la wachezaji. Wamesajiliwa wachezaji wengi sana, lakini mpaka sasa hivi unaweza ukaniambia ni wachezaji wangapi ambao wanacheza?
Yeah, mimi nimemsikiliza Hansi kwa uzuri sana.
Kwa utuo.
Na uzuri ukizungumzia Simba, Simba inajieleza kwenye vitu vingi sana kulingana na mwenendo wake ambao wanakwenda nao. Unajua kukosea kwenye usajili si viongozi wa Simba tu ambao wamekosea.
Wanakosea.
Nakumbuka Yanga pia walikosea sana. Kuna kipindi walikuwa wanaleta kina Ikpe hapa wamekuja, kina Balinya, Juma, wengi sana, lakini mwisho wa siku watu wakajirekebisha.
Nakumbuka.
Unajirekebisha vipi? Kutokana na makosa. Yaani kama umekosea misimu miwili, msimu mmoja, msimu wa pili, basi msimu wa tatu lazima uweze kujirekebisha.
Yani fanya makosa.
Kwa mfano kuna msimu ambao alikuja kocha Zoran Mark. Zoran Mark bwana aliachiwa rungu la kupitisha pale Panga. Akawapitisha na kuwakata Mugalu pamoja na Kagere, washambuliaji wote wa kigeni kwa wakati huo mmoja, huku Simba wanapambana kunasa saini ya Manzoki.
Ndio.
Dili la Manzoki likakwama, Simba ikabidi watue kwa Dejan.
Nikakwama.
Mlete mzungu, mlete mzungu.
Lete mzungu. Bana alitumbukia hapa mzungu.
Ndio.
Na mzungu alifanya makubwa kabla hajaondoka au?
Sijui umenielewa.
Eh?
Hamna alichokwama.
Ah, ah,
Alikwama. Dejan Djordjevic alikwama.
Sijui umenielewa pointi yangu kwamba kuna wakati mwingine lazima uangalie, je, huyo mchezaji unayemhitaji ushamnasa mpaka unamuondoa Mugalu na Kagere?
Ndio.